والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه. الدرس السابع، somo la saba. Sawa. Naam. الدرس السابع, somo la saba, tutasoma nukta moja kwa sababu nukta nyingi tumezisoma huko nyuma katika hadha na hadhihi na dhalika. Kwa hiyo somo la saba ni sawa na somo la pili katika kitabu chetu. Kama ilivyokuwa somo la sita hadhihi ni sawa na somo la kwanza. Kwa hiyo na somo hili leo la saba ni sawa na somo la pili la dhalika. Hii ilikuwa inazungumzia kitu ambacho kinachokiashiria kina sifa ya kiume, na hili linazungumzia kitu ambacho kinachokiashiria kina sifa ya kike ambacho kiko mbali. Inaitwa tilka. Tilka, hamna maelezo mengi. Tilka, tushajua namna ya jina la kike, jina la kike linavyokuwa. Katika darasa ya sita tulitoa namna ambayo namna gani utalijua jina la kike. Tukaona kwamba jina la kike ambalo kitu kina sifa ya kike huongezwa nini mwisho? Taun marbutatun. Hata kama jina hilo anaitwa nalo mwanamme, lakini itaitwa na jina la nini? La kike. Tofauti tu kwamba hutaashiria ishara ya kike kwa sababu anaitwa nalo mwanamme. Kwa mfano kama Hamzatu ni jina la nini? La kike, kwa sababu mwisho kuna taun marbutatun, Hamzatu. Kwa hiyo ukasema hadhihi Hamzatu au tilka Hamzatu, utasemaje? Hadha Hamzatu, dhalika Hamzatu. Kwa nini? Kwa sababu lenyewe maana yake ni ya kiume, lakini lafidhi ile tamko lile ni la nini? La kike. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vingi ambavyo huashiriwa kwa ishara ya kike, bali pia na dhamiri zake zinakuwa za kike kama ambavyo tumeviona. Kwa mfano kama mikwatun. Mikwatun, mikwatun maana yake nini? Basi. Au albaidatu. Baida maana yake nini? Yai. Baida, baidatun, yai. Au battatun. Nini maana ya batta? Bata, battatun. Au naqatun. Naqatun, naqa maana yake nini? Ngamia, lakini kwa kike. Almumarridatu. Almumarridatu, nani huyo? Muuguzi anayeuguza wagonjwa, lakini huyu ni wa kike. Imma mumarridatun wa imma mumarridun, yule muuguzaji anayeuguza wanamuita nesi. Sasa nesi sio wa hospitali, hata wa nyumbani, muda wa kwanza mshamchagua yeye ndio atakaa na mgonjwa, atamwangalia, atamtafutia dawa na nini. Ni kazi yenu kupata ripoti kwake tu, taarifa za mgonjwa. Pia ataitwa mumarridun kama ni mwanamke, mumarridatun. Haina maana mpaka wale wanaouguza kule hospitali. Umeelewana eh? Ndio maana mumarridun au mumarridatun. Nas au nesi. Alhadiqatu, bustani, sio? Kwa hiyo hadiqatun, hadhihi hadiqatun wa tilka hadiqatun, tilka hadiqatun wa hadhihi hadiqatun. Kwa hiyo tilka ismu isharatin lilbaidi almuannathi. Tilka ismu isharatin lilbaidi almuannathi, ndio tilka kama vile dhalika, ile ismu isharatin lilbaidi almudhakkari ya kiume. Almuadhinu, nani huyo? Muadhini, mwenye kuadhini. Almuadhinu, mwenye kuadhini.
Almuadhin, mwenye kuadhini. Tayib, hapa hamna maelezo. Kama umefahamu darasa ya kwanza ya hadha, darasa ya pili ya dhalika, na darasa ya sita ya hadhihi, na hii darasa ya saba ya tilka, kuna maelezo. Kwa hiyo ndio maana katika ahadafu dars, alhadaf min ad-dars hapa kwa ilikuwa andike alhadaf min ad-dars, lengo la somo. Alhadafu min ad-dars, lengo la somo. Alhadafu maana yake lengo, min ad-dars kutokana na nini? Na somo. Kwa hiyo kitabu hiki ni lazima uelewe hivi kwamba unaposomesha darsa ya kitabu hiki, basi kwanza nukta zile za msingi umezijua, kitabu kinazungumzia nini, sababu kitabu chenyewe kama chenyewe hakikutaja zile nukta zinazozungumzwa, bali pengine zimetajwa mwisho au ndani ya mazoezi. Ndio utakuta kwamba kuna mudhafu, kuna muannathi, kuna nini. Kwa hiyo natakiwa uzingatie yale tunayoyazungumza. Kwa hiyo darasa ya sita ama darasa ya saba ni muqabil, inaelekeana na darasa ya pili, na darasa ya sita inaopozitiana na kuelekeana darasa ya sita na darasa ya kwanza. Sawa eh? Hadha hadhi, dhalika tilka. Ukielewa hayo mbele upate shida, kwa sababu inakuja darasa ya 13 na ya 14 bado tunarudi huku kule, tunaenda kwenye jamu zake. Jamu ya hadha hatujaisoma, jamu ya hadhihi hatujaisoma, jamu ya dhalika bado, na jamu ya tilka bado. Kwa hiyo kuna darasa kama nne ambazo zitakuwa zinarudi huku huku tena kwenye haya tuliyosoma, 13 na 14. Tayib, tuingie kwenye kitabu chetu linara ma nara, ili tuyaone na kuyaona. Ad-darsu sabi'u, somo la saba, tusome. Ad-darsu sabi'u,
الدرس السابع.
man hadhihi.
من هذه؟
Darasa ngapi hiyo? Man hadhihi darasa ngapi? Hadhihi hii, hadhihi iliyokuwa hapa ilikuwa tumesoma darasa ngapi? Ya sita eh? Kwa hiyo lazima akuanzie na hiyo, alafu ndio akuunganishe na hiyo tilka. Hadhihi huyu, tilka yule. Tayib, man hadhihi?
من هذه؟
Hadhihi Aminatu.
هذه آمنة.
Wa man tilka?
ومن تلك؟
Tilka Fatimatu.
تلك فاطمة.
Hadhihi tabibatun wa tilka mumarridatun.
هذه طبيبة وتلك ممرضة.
Hadhihi min alhindi wa tilka min alyaban.
هذه من الهند وتلك من اليابان.
Hadhihi tawilatun wa tilka qasiratun.
هذه طويلة وتلك قصيرة.
Man hadha?
من هذا؟
Hadha Hamidun.
هذا حامد.
Wa man dhalika?
ومن ذلك؟
Dhalika Aliyun.
ذلك علي.
Atilka dajajatun?
أتلك دجاجة؟
La.
لا.
Tilka battatun.
تلك بطة.
Ma tilka?
ما تلك؟
Tilka baydatun.
تلك بيضة.
Hadhihi sayyaratu almudarrisi.
هذه سيارة المدرس.
Wa tilka sayyaratu almudiri.
وتلك سيارة المدير.
Asaatu Abbasin hadhihi?
الساعة عباس هذه.
Hii haina shada eh? Asaatu Abbasin hadhihi?
الساعة عباس هذه.
La.
لا.
Hadhihi saatu Hamidin.
هذه ساعة حامد.
Tilka saatu Abbasin.
تلك ساعة عباس.
Dhalika dikun wa tilka dajajatun.
ذلك ديك وتلك دجاجة.
Kwa hiyo maelezo na tarjama ya darasa hii bila shaka inafahamika. Man hadhihi, nani huyu? Hadhihi Aminatu, huyu ni nani? Amina. Wa man tilka, nani yule? Tilka Fatima, yule ni Fatima. Kwa hiyo tilka imetumika kumwashiria mwanamke au kitu ambacho kina sifa yake kilichokuwa kiko mbali. Hadhihi tabibatun wa tilka mumarribatun, huyu ni mganga na yule ni muuguzaji, ni nesi. Huyu ni daktari wa kike na yule ni nesi wa kike. Hadhihi min alhindi Wa tilka min al-Yaban, huyu anatoka India na yule anatoka Japan. Hadhihi tawilatun wa tilka qasiratun, huyu ni mrefu na yule ni mfupi. Zote sifa za kike, eh? Man hadha, nani huyu? Hadha Hamidun, huyu ni Hamid. Wa man dhalika, na nani yule? Dhalika Aliyun, yule ni Ali. Fatilka dajajatun, je yule ni dajaja? Yule ni kuku jike. Kuku jike? La, tilka battatun, hapana, yule ni bata. Ma tilka, nini kile? Kwa sababu unachokiulizia hakina akili, eh? Kama ungekuwa unamuulizia mwenye akili usingesema ma, ungesema man. Lakini unachokiulizia kwamba hakina akili, ma tilka, nini kile, kitu gani kile? Wanasema tilka baydha, lile ni yai. Baydhatun, lile ni nini? Yai. Hadhihi sayyaratul mudarrisi wa tilka sayyaratul mudiri, hili ni gari la mwalimu na lile ni gari la mkurugenzi, mudiri, mkuu, director. Asaatu Abbas hadhihi, je ni saa ya Abasi hii? La, hapana. Hadhihi saatu Hamidi, hii ni saa ya Hamid. Tilka saatu Abbas, ile ni saa ya Abbas. Tilka dikun wa tilka dajajatun, huyu yule ni kukudume, jogoo manake, eh? Ni anaitwaje? Diku. Jamo yake tuliandika hapa, jamo yake anakuwaje wingi wake? Dikun, duyukun, jogoo, eh? Wengi hao. Wa tilka dajajatun, na yule ni kuku jike. Dhalika dikun, yule ni jogoo. Wa tilka dajajatun, wakiwa wengi dajajatun. Au dawajin, dawajin, kuku. Umeelewana, eh? Kwa hiyo dhalika dikun, yule ni nani? Yule ni jogoo. Wa tilka dajaja. Tamari, mazoezi. Iqra waktub, soma na uandike. Someni sasa,
ذلك مسجد لا تلك مدرسة.
Someni tena. Hadhihi jamalu ni nini jamal? Ma maana jamal? Ngamia, eh? Ngamia gani? Ashir ila alkalimati alatiyati, yaashirie maneno yafuatayo. Ashir ila alkalimati alatiyati, yaashirie maneno yafuatayo. Bismi isharatin lilbaidi, kwa kuweka ismu ishara ya mbali. Bismi isharatin lilbaidi, kwa kuweka jina la ishara, jina la kuashiria ambalo cha mbali, eh? Zalika na nini na tilka. Umeelewana, eh? Hapa kuna vitu mseto, kuna vitu mchanganyiko vilivyokuwa na sifa ya kiume viko na vilivyokuwa vina sifa ya nini? Ya kike. Kwa hiyo wewe unachotakiwa uweke ismu ishara hizo mbili, uweke moja kati ya hizo mbili, ima uweke dhalika au uweke tilka. Sawa? Tuanze.
ذلك قلم، تلك سيارة، تلك عين، تلك عين، ذلك حجر، ذلك قميص، تلك قدر،
Na
ذلك مكتب. ذلك مهندس. ذلك مؤذن. تلك ممرضة. ذلك سرير. تلك حديقة. تلك طالبة.
Kwa hiyo hapo kuna tofauti ya dhalika na tilka. Natakiwa miandike yale. Na madaftari hayajasahihishwa. Alafu madaftari mlikuwa mkitegeana kukusanya. Mlipokuja kuandika mkakusanya mazoezi mengi. Ndio hivyo. Watu wakaunganisha mazoezi mengi. Msahishaji ni nani wakati huo? Ni mimi, sio? Ha? Kwa kwa sina mengine, ni mazoezi tu ya mustawa wa kwanza. Kwa maana nitachofanya nitasahisha darasa ile ya mwisho. Mazoezi yote ya darasa mwisho nitasahisha. Yale ambao wenyewe mlikuwa mnamtafuta nani mkusanyaji, tutasahisha wenyewe. Sio hivyo kanuni kwamba mwalimu kama mwanafunzi akusahishiwa anasahisha mwenyewe au kule shule ikoje? Na kuna wengine wajisahisha wenyewe hapo. Kule shule iko hivyo. Kwa hiyo mshampata mtu wa kukusanya madaftari au bado? Na mimi nilisema kwamba madaftari yakusanywe alafu wapewe nani? Na? Akasema kwamba si wao ndio watakaokusanya, yakusanywe alafu wao wote ndio wapewe. Wataleta nyumbani. Kwa hiyo inabidi apatikane arifi, yule kiongozi. Ima ni mmoja au wawili wa kusaidiana kwenye kazi hiyo. Sidhani kama kuna kiongozi kwenye mstawa wa kwanza. Yuko? Hajapatikana bado? Ha? Kwa hiyo mpaka mchaguliwe na watu wengine. Haya. Alkalimatu aljadida, darasa imeisha. Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Almumarridha, mumarridha ni nani? Nesi. Alhadiqa, bustani. Albatta, bata. Almuadhinu, muadhini, mwenye kuadhini. Annaqatu, ngamia. Albaydatu, yai. Adarsu thamini, hiyo darasa ilikuwa nyepesi sana au ngumu kwa watu? Hadhihi, tilka, dhalika na hadha, zote zaeleweka, si ndio? Kwamba hii hadha inatumika kwa nani au kwa kitu gani? Hadhihi inatumika kwa kitu gani? Dhalika inatumika kwa kitu gani? Na tilka kwa kitu gani? Adarsu thaminu, somo la nane. Somo la nane. Alhadafu min ad-dars, lengo la somo. Jamani, mimi naendelea. Sasa tumesema katika masomo 10 tunafanya ikhtibari hapo ya muda. Unaona mtihani. Kwa hiyo fanyeni muraja uliokuwa mzuri na mjitahidi kuongea. Kwa hiyo somo la nane, ad-darsu thamin, somo la nane. Ina kazi hapa. Somo la ngapi? Somo la nane. Nikufundisha yafuatayo. Kwanza, ismu ishara alladhi lahu badalun. La pili, I'rabu al-maqsuri. Lengo la tatu harfu jarri, harfu jarri lam. La nne khalfa, amama. Tano. Tayib. Darasa ya nane ina mambo muhimu. Ad-darsu thaminu al-hadafu min ad-dars, lengo la somo. Acheni kuandika, mtaandika baadaye. Sikilizeni kwanza. Lengo la somo, ismu al-isharati alladhi lahu badalu, ni jina la kuashiria ambalo lina badali yake. Jina la kuashiria ambalo lina badali yake. Akisema badali anakusudia ni lile jina linalokuja baada ya ismu ishara. Umeelewana eh? Ndio ismu isharati, jina la kuashiria, alladhi, ismu ishara ambayo lahu badalun, inayo badali. Badali hapa itakuwa ni nini? Kitabu. Kwa hiyo kitabu hapa ilipokaa, hukumu yake ya kutiwa dhamma au kutiwa fatha au kutiwa kasra. Tumeelewana eh? Litatiwa dhamma au kutiwa kasra au kutiwa fatha kutokana na neno hadha hapa lilipokaa limekaa mahala pa nini. Kwa mfano ingekuwa fi hadha alkitab, utasema bu au ba au bi, na utasema bi. Umeelewana eh? Kwa sababu huyu ndio huyu na huyu ndio, hii ni badali ya huyu. Kile kilichokuja baada ya ismu ishara ni badali ya kilichokuwa nyuma yake ambayo ni ismu ishara eh. Kwa hiyo ukiambiwa lete ismu ishara alladhi lahu badal, basi ni kuandika ismu ishara zote, imma hadha au dhalika au tilka au hadhihi. Dhahabtu ila tilka ila tilka almumarrida, utasemaje? Utasema ti au ta au tu. Nimeenda ila kwa yule, al ila tilka kwa yule almumarrida ti, kwa sababu ile almumarridati irabu yake inategemea huyu alipokaa huyu ismu ishara hii hapa ilipokaa kama alafa nini. Kama alafa jari, basi jina lililokuja baada ya ismu ishara itakuwa na jar. Kama nimekaa mahala pa kutiwa fatha, lile lililokuja baada ya ismu ishara itakuwa na fatha. Hivyo hivyo. Sharti tu kwamba hili liwe maarifa, ima liwe na alifu na lamu, tumeelewana eh? Au lisiwe na alifu au liwe na nini na au jina la mtu. Tena hapa nimekosea, sio hadha kitabu, hapa ilibidi iwe hadha alkitabu, hadha alkitabu ndio inakuwa hivyo eh, hadha alkitabu. Kwa badilisha hapo alkitabu. Kwa hiyo unaposema badal tunakusudia jina linalokuja baada ya hadha, lakini lazima liwe na alif na lam au majina ya watu au alam. Tumeelewana eh? Kwa hiyo lazima liwe na alif na lam. Hadha alkitabu, fi hadha alkitabi, raaitu hadha alkitaba, raaitu hadha alkitaba, dhahabtu ila dhalika Muhammadi, raaitu hadha Muhammadan, sallamtu, nimemsalimia ala hadha Muhammadi au ala hadha arrajuli. Kwa hiyo wewe usiangalie kinachokuja baada ya hadha kinaitwa badali. Narudia tena, kinachokuja baada ya ismu ishara ya hadha au hadhihi au dhalika au tilka kinaitwaje? Badali. Kwa nini inaitwa badali? Kwa sababu irabu yake inategemea na jina hili la mwanzo lilipokaa, limekaa mahala pa irabu gani, ya dhamma, fath au kasra.
Kama ni dhamma hii hapa ilipokaa, basi na hapa itakuwa na dhamma. Sema tu ismu ishara zinakuwa irabu yake haidhihiri mwisho, kwa sababu yenyewe imekuwa kwenye hali hiyo, hayabadiliki. Hadha, dhalika, hivyo hivyo. Useme dhahabtu ila dhaliki, jaa dhaliku, haibadiliki. Kwa hiyo zinahukumiwa tu kiirabu kwamba hii imekaa sehemu fulani. Kwa hiyo sehemu ya kwanza, nukta ya kwanza, lengo la kwanza tunalolisoma, ismul isharati, jina la kuashiria, alladhi, ambalo, lahu badalu, inayo nini? Badal. Kwa hiyo leta mfano wa ismul isharati alladhi lahu badalu, leta mfano wa ismul isharati alladhi lahu badalu. Unachagua ismu ishara unayotaka, watunga sentence pale. Unatunga nini? Sentence. Dhahabtu ila tilka almudarrisati, sawa? Au dhahabtu ila dhalika almudarrisi, au raaitu dhalika almudarrisa. Kwa hiyo kile kinachokuja baada ya ismu ishara kinaitwa badal, lakini sharti kiwe na nini? Na alifu na lamu al, au inawezekana ikawa ni jina la alam. Umesoma alam eh? Majina yale proper noun, majina ya vitu maalum vyenye kujulikana, kama majina ambayo wanaitiwa nayo watu, kama majina ya miji mikubwa Tanzania, sio Kenya, Arusha na mengineyo. Tayib, nukta ya pili tutazidi kuelewa zaidi mkiingia kwenye masomo ya nahau, tutaelewa baadaye ni kitu gani, lakini kwa hapo eleweni hapo tu kwamba kinachokuja baada ya hadha au hadhi au dhalika au tilka, muda wa kuwa kina alifu na lam, kitafuata irabu yake hapa ilipokaa nini? Ismu ishara. Mafuhumu ya tura athania, ay an-nuqtatu athaniya, nukta ya ngapi? Ya pili, i'rabu al-maqsuri, kuirabia jina inaitwa maksuri. Hayo pia ni masomo yanayofungamana na nahau, taelewa eh? I'rabu al-maqsuri, kuirabia jina la maksuri. Kwa ufupi, maksuri ni jina ambalo mwisho linaishiwa na alif. Linaishiwa na nini? Na alif. Kuna majina ukisoma mwisho wake, mwisho kunakuwa na mada, kunakuwa na mada. Mada ile ima ya alifu ya kunyooka au alifu ya kupindishwa ambayo imeandikwa kwa mwandiko wa ya. Kwa mfano nitawatajia, kama uchukue jina la nini? Jina la nini hiyo? Mustashfa. Mustashfa inaitwa ismu gani hiyo? Ismu maksur, ni jina ambalo mwisho linamaliziwa na alifu. Tanzania, alifu yake ya kunyoka hii. Tanzania, Libya, Amrika, Amerika, eh? Amrika, Musa, Isa, Mustafa, Arusha. Huko jamani. Sasa haya inaitwa ismu maksur. Irabu yake huwezi ukaiona, inakadiriwa. Huwezi ukaiona pata pale wala kasra wala nini wala dhamma. Irabu inafanya kukadiriwa kwamba hili jina hapa lilipokaa, mnaangalia nyuma kumetangulia nini. Dhahabtu ila mustashfa au dhahabtu ila almustashfa. Unajua kwamba almustashfa hapa kwenye alifu hapa, ukiangalia nyuma kuna ila, unajua hapa kumekadiriwa nini? Kasra. Kumekadiriwa kasra pale, ipo pale kasra inakadiriwa kwa sababu haionekani kutokana na jina lenyewe limekuwa ni maksur. Na ismu maksur irabu zake zile zote tatu hazionekani mwisho. Likae mahala pakutiwa dhamma, dhamma hutaiona itakadiriwa. Likae mahala pakutiwa nini? Fatha, fatha itakadiriwa. Likae mahala pakutiwa kasra, kasra itakadiriwa. Umeelewa jamani? Inaitwa ismu Maqsur. Haya pia ni katika mambo yanayofungamana na masomo ya nahau. Kwa hiyo irabu yako inategemea kitendakazi kilichotangulia nyuma ya jina. Kitendakazi gani? Penye ni kitendakazi au ni kisababishi kinachosababisha jina litiwe dhamma. Kwa hiyo hapo utakadiria dhamma. Au ni kisababishi kinachosababisha jina litiwe kasra, utakadiria kasra. Au ni kisababishi kinachosababisha jina litiwe fatha, utakadiria fatha. Kwa hiyo kwa mfano kama Mustafa, yaa Mustafa, amekuja Mustafa. Yaa Mustafa. Kwa hiyo hapo ibidi itiwe nini? Ni fa'il huyo, Yani yule mtenda aliyefanya tendo lenyewe la kuja. Kwa hiyo anatakiwa awe na dhamma. Kwa hiyo utakadiria dhamma pale. Yaa Mustafa, amekuja. Yesu ndio aliyekuja. Utamtia dhamma. Lakini dhamma pale haitawezekana kwa sababu ni ismun maqsud. Au raaitu Mustafa, ilipokaa Mustafa ni mahala pa kutoa nini? Fataha. Mustafa, raaitu Mustafa. Neno lenyewe halikuishia kwenye ile saa pale Mustafa, neno bado linaendelea, limeishiwa huko sauti yako inakomalizikia. Huko ndiko kwenye irabu iliyojificha ambayo ni fatha. Dhahabtu ila Mustafa au sallamtu ala Mustafa. Idhan bilikhtisar wa biijaz, kwa ufupi ni kwamba asmaul maqsura, ismul maqsur, mwisho wake haitadhihiri haraka yoyote katika haraka za lugha ya Kiarabu, iwe dhamma, iwe fatha, iwe kasra, itakadiriwa. Tofauti na majina mengine, albaitu, min albaiti, hadha baitun, dhalika baitun, raaitu baitan, ila, inabadilika mwisho, sio? Kwa sababu ile sio ismu maksur. Na kuna nyingine tutakuja kuiona inaitwa ismu manqus, mwisho na maziwa na ya tu. Siingie huko, utaelewa zaidi tukiingia kwenye mifano. Tayib, hiyo inaitwa ismu gani? Lakini al-maqsur, irabu yake huwa inakadiriwa. Wewe chukua hivi irabu yake. Tukisema irabu ni kule kudhihiri alama mwisho wa neno, kama ni dhamma, kama ni fatha, kama ni kasra. Kwa sababu irabu katika lugha ya Kiarabu ziko hizo nne: fatha, kasra, dhamma na sakna kwenye vitendo. Umeelewana eh? Fatha, dhamma, fatha, kasra na sakna, sukuni ziko nne. Kwenye Kiswahili tulisema ziko ngapi? A, E, I, O, U. Kwa neno lolote irabu yake ukilisoma, ukilizungumza, mwisho lazima utamalizia na moja katika hizo tano: A, E, I, O, U. Nukta ya tatu, harfu jarri lam. Hapo pia hakuna maelezo kwa sababu herufi za jari tumeshazipita zile nne, na leo tunaongeza ngapi? Ya tano, ambayo harfu jarri allam. Tushasoma tena ameikariri tena hapa. Herufi ya jari ya lam ile inayoandikwa kwa kasra, lilkitabi, li Muhammadi, li Zaidi, li Ali, au kama itaungana na dhamiri hutasema lihu, hutasema hivyo lika, hutasema hivyo lina, utasemaje? Lana, lahu, laka. Haitatiwa kasra tena. Ama ikiungana majina mengine ndio inatiwa kasra, au ikiungana dhamiri ya mutakallim, huna budi useme li. Nukta. Kwa hiyo inapokuja harfi ya jari ya lam, jina linalokuja mbele linatiwa kasra. Nukta ya nne, khalfa amama. Khalfa amama, hii zinaitwaje? Dharfu. Kuna kitu kinaitwa dharfu. Hii hapa na hii hapa ni dharfu makani. Khalfa ni dharfu makani, na dharf na amama dharfu makani, tena mansubu, zimetiwa fatha. Hukumu ya dharfu ni kutiwa fatha. Khalfa maana yake nyuma, yani ni chombo. Dharf ni chombo kilichobeba eneo. Khalfa nyuma, ukisema nyuma maana yake ni eneo, sawa eh? Unaposema amama pia ni dharf makani, chombo kilichobeba nini? Eneo, kwa maana ya mbele, sio wakati. Maana kuna dharfu makani wa dharfu zaman. Tayib, Kwa hiyo inapokuja dharf kama hii, unatakiwa mbele jina la mbele inakuwa ni mudhafun ilaihi. Amama almudarrisi, amama at-talibi, khalfa as-sabburati, khalfa almasjidi, nyuma ya, mbele ya. Kwa hiyo ni mudhaf, kinachokuja mudhafun ilaihi. Idhan ila huna, mpaka hapa tumesoma visababishi vya jari ni vingapi? Tumesoma herufi ziko tano mpaka sasa za jari, na jina liko moja ambalo ni mudhaf. Inapokuja mudhaf, jina linalofuata inabidi liwe na kasra, sio? Nalo linaitwa mudhafu ilaihi. Kwa hiyo visababishi sita, sababu lamu imejirudia mara mbili, eh? Kwa hiyo ukichukua fi, ala, min, ila, ni ngapi hizo? Nne. Walam tano, wal mudhaf sita. Vikamata vizuri ili unapoongea lugha yako ya Kiarabu, unaposoma vitabu vya ilmu, usikosee kwenye usomaji. Muda wa kuwa indaka kashafu, una pochi inayokumulikia yale maneno kuweza kugundua kosa liko wapi. Tayib, jalasa. Jalasa maana yake nini? Amekaa. Jalasa amefanya nini? Amekaa. Jalisun maana yake nini? Kwa tarjama zile zile nzuri. Jalisun, mwenye kukaa. Jalasa ni fi'lun madhi, ni kitendo ambacho kimeshapita hicho, kimeshafanyika. Jalasa amekaa, jalasa amekaa. Jalisun mwenye kukaa. Ile kule ni jina jalisun, sifa ya mtu mwenye kukaa, na hii hapa jalasa ni kitendo ambacho tayari kimeshapita. Nadkhul fi sadad al-mawdu', tuingie kwenye kiini sasa cha maudhui yetu. طيب، الدرس الثامن، نقرأ الدرس الثامن.
الدرس الثامن.
هذا الرجل تاجر وذلك الرجل طبيب.
هذا الرجل تاجر وذلك الرجل طبيب.
اسم التاجر محمود واسم الطبيب سعيد.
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 هذا البيت للتاجر وذلك البيت للطبيب.
هذا البيت للتاجر وذلك البيت للطبيب.
بيت التاجر أمام المسجد وبيت الطبيب خلف المدرسة.
بيت التاجر أمام المسجد وبيت الطبيب خلف المدرسة.
لمن هذه السيارة ولمن تلك؟
لمن هذه السيارة ولمن تلك؟
هذه السيارة للطبيب وتلك للتاجر.
هذه السيارة للطبيب وتلك للتاجر.
هذه السيارة من اليابان وتلك من أمريكا.
هذه السيارة من اليابان وتلك من أمريكا.
Kwa hiyo kwenye darasa hii mistari yenyewe iko mingapi? Mistari saba, lakini imekusanya malengo matano, eh? Anasema huyu mtu ni mfanya biashara. Tajirun maana yake sio tajiri. Tajirun mfanya biashara, wa dhalika ar-rajulu tabibun, na yule mtu ni nani? Daktari. Ismu tajiri Mahmudun, jina la mfanya biashara ni Mahmud, wa ismu tabibi Said, na jina la daktari ni Said. Hadha albaytu litajir, la moyo, eh? Hadha albaytu litajir, hii nyumba ni ya mfanyabiashara. Wadhalika albaytu litabibi, na ile nyumba inamilikiwa na daktari. Baitu tajiri amama almasjid, nyumba ya mfanyabiashara iko mbele ya msikiti. Wa baitu tabibi khalfa almadrasati, na nyumba ya daktari iko nyuma ya madrasa, iko nyuma ya madrasa. Liman hadhihi sayaratu wa liman tilka, ya nani gari na nani ile? Hadhihi sayaratu litabibi wa tilka litajiri. Hadhihi sayaratu min al-Yabani wa tilka min Amrika. Min Amrika, ismu gani ya Amrika? Naam, ismu maqsur la yadhharu i'rabuhu, irabu yake haidhihiri mwisho, eh? Amrika.
Ajiba anil as'ilati al-atiyati, man hadha ar-rajul wa man dhalika? Ni nani huyu mtu na nani yule? Inakuwaje hapo? Man hadha ar-rajul wa man dhalika ar-rajul? Kasemaje? Huwa inatoka wapi? Au aropoka? Man hadha ar-rajul wa man dhalika ar-rajul? Ha.
هذا الرجل وذلك.
Sema wewe.
هذا الرجل تاجر وذلك الرجل طبيب.
Masmu tajiri? Ha. Ismu tajiri Mahmud. Masmu tabibi? Ismu tabibi Said. Ha? Min aina sayyaratu tabibi? Jibu kama ulivyosoma. Min aina sayyaratu tabibi? Na ajibu mmoja. Achana kikosea na darasa ndio niishi hapa hapa. Unasemaje? Tushasoma huko nyuma namna ya kujibu. Naam. Sitaki hiyo. Sasa ukariri kariri tu mara mbili mara tatu. Nani anajua? Naam. Naam. Hiya, nasema hiya. Min aina sayyaratu tabibi? Hiya min al-Yaban. Sio kila unapoulizwa min aina sayyaratu tabibi, sayyaratu tabibi unarudia yale yale tena. Jibu kigrama au kwa dhamiri. Pamoja hilo pia ni jawabu sawa sawa, lakini unakuwa ile kukariri kariri maneno anasema si katika ufasaha pia. Labda kama mtu unamfundisha ajui. Lakini unatakiwa ukiulizwa min aina sayyaratu tabibi, hiya min maneno mafupi tu, hiya min al-Yaban au hiya min Tanzania au hiya min Amerika au hiya min Libya au hiya min Uruba, Europe. طيب من أين سيارة التاجر؟ نعم. أين بيت التاجر؟ أين بيت التاجر؟ Nataka mtaje kwa dhamiri tulizozisoma. Aina baitu tajiri?
هو أمام المسجد.
Aina baitu tabibi? Naam.
هو خلف.
Iqra waktub, someni sasa ibara hizo, sentence msome wenyewe mpaka mwisho. Hadha alwaladu Khalidun wa dhalika alwaladu Muhammadun. Namba mbili. Hadha arrajulu mudarrisun. Usitie shakli kwenye kitabu chako Haifai. Hadha arrajulu mudarrisun wa dhalika arrajulu muhandisun. Alafu hadha alkitabu jadidun wa dhalika alkitabu qadimun. Sawa? Namba 4 mimi nawapata nyinyi, nikikosea nyinyi mimi nakosea hivi. Naam. Tena hadhihi sayaratu li aliyin wa tilka li wa tilka al-Khalidi wa tilka au wa tilka li wa tilka li Khalid. Naam. Al-khamis هذا الباب مفتوح وذلك الباب مغلق. السادس hakusema الساعة لعباس، لمن هذه الساعة؟ هي لعباس. السابع أهذا البيت للطبيب؟ لا هو للمدرس. الثامن هنا msomi jamani. أهذه الدراجة لابن المؤذن؟ نعم. تاسع Man hadha alwaladu huwa talib min as-sin. Katika malengo tuliyosoma matano kuna lengo lolote hapo? Na katika malengo tuliyosoma matano kwenye sentensi ya 9 kuna lengo lolote? Naam. Na alam kwenye sentensi ya 9 iko hapo? Wewe huko kabisa. Sentensi ya 9 anasema kuna harfu ya jari ya lam. Ipo? Kuna harfu ya jari hapo? Nataka lengo katika malengo matano tuliyosoma, kuna lengo lolote? Maana hiyo ndio darasa ya kusoma. Naam. You know? I'rabu maksur. Man hadha alwaladu huwa talib min as-sin. Iko? Ha? Naam. Naam mzee. Ismu ishara alladhi lahu baada. Mbona mnataja vitu sivyo? Mfunga kitabu imetoka. Maana maneno sio kama tunasoma tu, unatakiwa uunganishe kwamba hapa unaangalia pale kuna nukta gani pale, hapa sentence hii kuna nukta ile pale, lakini sio unaropoka. Umeelewana eh? Jitahidini na mtihani utakaofanya sio kwamba labda utakuwa ni mtihani tu kama mtihani utachuja watu. Umeelewana eh? Utakuwa labda pengine hujiwezi kabisa kabisa, unachoambiwa wewe ukielewi kabisa, basi hapo watapata shida, watapoteza muda, utapoteza pengine hata makini pia kusoma yanakupa shida, utapata shida. Na tushasoma darasa ya kwanza, tumesoma ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, leo tuko ya saba. Kwa hiyo haya ninayoyaandika nina maana, kwa maana ndio muongozo wa hili darasa ambalo nalolisoma. Kadhalika anasema namba 10, soma namba 10 eh? Anasema adhalika albaytu jadidun la huwa qadimun jidda. Jidda ilikuwa ni lengo la ngapi katika masomo ya nyuma? Darasa ngapi? Na ya tano. Darasa ya tano. Jiddan tulisoma hiyo jiddan. Na darasa ya sita eh? Darasa ambayo imepita hivi karibuni hapo. Haya, neno wakumbusha kumbusha. Tayib. Namba 11. Hapo kuna lengo gani hapo? Na i'rabu ism maksuri eh? Hadhi sayaratu min al-yabani wa tilka min Amrika. Kuna min ya harfi ya jari. Alafu Amrika wala haijajarishwa kwa kasra uioni, kwa sababu mwisho kuna nini? Alif. Wewe kwa hiyo inakadiriwa pale. Naam, 12. Hadha someni sasa, mbona msomi? Min Almania au min nini? Min Almania. Wa tilka almil'aqatu min Inkaltarra. Sawa? Almania ni wapi? Ujerumani. Inkaltarra England. Kwa hiyo hadha sikinu, hiki kisu hiki, sikinu ni kisu. Min Almania. Imetengenezwa wapi? Kumetengenezwa huko Almania, huko kutoka Almania, Ujerumani. Wa tilka almil'aqa, tuna kile kijiko min Inkaltarra, imetengenezwa kutoka England. Tara ilmisala, soma mfano. Thumma au jamani, hivi katika sentensi ya kwanza mpaka 12 kuna neno ambalo ni gumu, kuna neno ambalo labda tafsiri yake haijulikani. Yote tumeyasoma eh? Yote tume Iqra almithala, soma mfano. Thumma hawwil aljumala alatiyata, kisha geuza sentensi zifuatazo, mithlahu, mfano wake.
Usome mfano vizuri, uzingatie vizuri. Iqra al-mithala, soma mfano al-ati ufuatao, thumma hawil al-jumla al-atiyata mithlahu, kisha geuza sentensi zifuatazo mithili ya huo mfano uliousoma. Mfano unasemaje? Mithalun hadha kitabun, hadha alkitabu li Muhammadin, hadha kitabun, hadha alkitabu li Muhammadin. Kwa hiyo ismu ishara alladhi lahu badal wapo iko wapi? Ni hadha kitabun au hadha alkitab? Hapo inabidi mpashike vizuri kati ya hadha kitabun na hadha alkitabu. Ismu ishara alladhi lahu badalun ni nini? Hadha alkitab. Ama hiyo hadha kitabu niyo kitabu sio badali ya hadha, ina mambo yake mengine ya Kiarabu. Irabu ya hadha pale ni irabu yake nyingine, na hiyo kitabu irabu yake nyingine. Lakini hadha alkitab, kitabu irabu yake inachukua ni irabu ya hadha. Kwa hiyo angalia mfano alivyokuwekea, alafu naye ujibu hivyo hivyo. Hadha, ina maana kwenye kitabu kulikuwa hakuna alif na lam, sio? Alipokuja kubadilisha akaweka alif na lam, yani akaweka al, alafu akasema li Muhammadi. Naelewa lakini kwa hiyo unachokifanya ni kuingiza nini? Alif na lam kwenye jina ambalo halina alif na lam. Hadha tabibun, utasemaje? Na hadha tabibun utasema min alhindi. Kaweka hapo kwenye nani, kamalizia yeye. Hadha tabibu min alhindi. Hadhihi sayaratun. Aha. Dhalika waladun. Ha. Jamani, dhalika waladun, dhalika alwaladu libni almudarris, sawa eh? Tilka sa'atun. Naam, tilka sa'atu min Swisra. Swisra, ma maana Swisra? Switzerland. Switzerland. Swiss. طيب هذا بيت، هذا بيت، هذا قلم، ذلك رجل مؤذن، هذه بيضة، هذه البيضة كبيرة، هذا منديل وسخ أو وسخ. وسخ maana yake nini? Na uchafu. Wasakhun uchafu, wasikhun chenye uchafu, chafu. Hadhihi haqibatun, hadhihi alhaqibatu lilmudarris. Kwa hiyo nichofanya hiyo ni kuingiza al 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 mpaka mwisho. Mafhumu ayuha nnas? اقرأ المثال الآتية ثم كون أسئلة وأجوبة مثله. Kama mfano ufuatao, kisha utunge maswali na majibu mfano wake. Mfano mithalun, mfano liman hadha alkitabu, hilo swali jawabu lake hadha alkitabu li. Kwa hiyo tuweka alif na lamu li, alafu jina unalichukua kwenye mabano li Muhammadi. Kwa hiyo tunga swali na ujibu mwenyewe. Angalia picha lakini. Liman hadha alqalam, jawabu yake li'Abbas. طيب الثاني لمن مفتاح, inavutwa taa Liman hadha almiftahu. الثالث Gari hiyo au hakiba. Naam, namba 4. Namba 5. Na
لمن هذا الحقيبة؟
kuna mmoja anasema hadha. Si mmoja si wawili. Sawa, ni hadha au ni hadhi? Aha, liman?
لمن هذه الحقيبة؟
Lil, sawa? Lil mudarris, lazima uweke lamu pale ya kumiliki. Unamilikiwa na mwalimu. Asadis. Ya li Ammar. Asabi. Tena liman? Mbona nyinyi hamuelewi? Na mtu anasema liman hadha dajaja tu. Jimu ina shada. Tambuka mbele ya wanafunzi wenu, mtaenda kusomesha huko. Na dajaja. Mwanafunzi anainamia chini tu. Sio umeingia porini. Kwambia anaona aibu. Aha, liman? Liman hadhihi dajaja. Dali ndio yenye shada, eh? Dajaja, dajaja, sio dajaja. Aha. Naam, liman? Katika Kiarabu hicho. Ukisema hadhi dajajatu bintul fallah, huyu kuku ni binti wa mkulima. Maana yule mkulima ndio kamzaa yule kuku. Sio lazima uweke lamu ya kumiliki pale. Tunaelewa eh? Lamu ile ya kumilikisha iwepo, ndio maana ikawekwa kwenye malengo hapo. Inafanya kazi ya milki ya kumilikisha au kukihusisha kitu. Sasa ukisema hadhi dajajatu bintul fallah, huyu kuku ni binti yake mkulima, binti wa mkulima. Huyo sio binti wa mkulima, huyo kuku huyo ni wa nani? Anamilikiwa na binti wa mkulima. Li binti al-fallahi. Sawa jamani? Hadhi dajajatu li binti al-fallahi. Inakuwa namna hiyo. Sio hadhi dajajatu binti al-fallahi. Mafhumu ya tura? Naam. At-tasi' الثامن, naam. Sio hadhi saatu ibnu al-mudir, kwamba hii saa ni mtoto wa mudiri, kwa maana ile saa imezaliwa na mudiri. Hii saa ni mtoto wa mudiri. Ndio kwa hivyo hadhi saatu ibnul mudiri, saa hii ni mtoto wa mudiri hii saa. Kwa hiyo natakiwa umilikishe pale iwe ni saa ya mtoto wa mudiri. Kwa hiyo hadhi saatu libni al-mudiri. Tasa. هذا البيت للطبيب. 10. طيب. تأمل الأمثلة الآتية. Zingatia mifano ifuatayo. Albaitu. Nataka uzingatie tu. Albaitu, fil baiti, min albaiti, ila albaiti. Kwa maana irabu ile imedhihiri mwisho kwa sababu ya herufi ya jari iliyoingia, sababu ya harfu jari ambayo imeingia ambayo ni nini? Fi au min. Kwa unaona mwisho wa neno umeona irabu wazi wazi ambayo ni irabu gani? Jari au kasra. Albaitu pale pia umeona irabu ya dhamma wazi wazi, alama ya dhamma albaitu ipo pale dhamma. Ukibadilisha nasema fil baiti, minal baiti, ila albaiti. Lakini kwenye ismu maksur popote itakapokaa irabu itakadiriwa. Utasemaje? Almustashfa. Hapo kuna dhamma, kuna fatha au kuna kasra? Inakadiriwa nini hapo? Dhamma, sababu ni mwanzo Almustashfa, fil mustashfa, Hospitali hiyo, eh? Hapo kuna dhamma au kuna nini? Kuna kasra inakadiriwa hapo kwa sababu ya fi iliyotangulia nyuma. Kasra inakadiriwa kwenye alif, eh? Minal mustashfa, kutoka hospitali, ila almustashfa. Kwa hiyo ni ismun maksur. Sasa kama hujatanguliziwa haya malengo hapa, alafu ndio ukaona hivyo, huwezi kujua kwamba anafundisha nini hapa. Labda utundu wako tu mwenyewe unajua, hapa anakusudia hapa hapa. Utajua kwamba hapa kuna kitu hapa anafundisha, hapa kuna dhamma dhihiri, hapa haidhihiri. Kwa hiyo ndio maana tukaweka malengo hayo. Almustashfa inakuwa ni ismun maksur, na ism maksur irabu yake katika sampuli zote tatu inakuwa inakadiriwa. Amrika, fi Amrika, min Amrika, ila Amrika. Kwa hiyo hakuna dhamma wala kasra, haionekani, inafanya kukadiriwa. Alkadhalika Almania, fi Almania, min Almania, ila Almania. Musa, Isa, Mustafa, Murtada, Tanzania na mengineyo. Kinyume chake itakuwa ni ismu manqus. Alhadi, Almadhi, Alali, Addai, Alqadhi na kuendelea. Hiyo inakuwa ismu manqus, sio maksur. Asomeni. Iqra waktub, tunamaliza darasa hiyo. Aha. Rudia tena. Dhahaba Hamidun ila Faransa. Ufaransa huko, eh? Faransa. Ismu gani? Maksur. Inkaltara ismu gani? Maksur. Naam. Namba 3. Alqira'atu ghairu murdiyah. Kisomo hakiridhishi. Tena Mahmudi ni mgonjwa, yeye hivi sasa yuko hospitalini. Dhahaba